Moja nikusifie, we kama katuni mwendo hauna kasoro, na kawimbo nikuimbie sio kwa mafumbo, kweli mwali mwali nimefolo, shida ya upendo uko moyoni, natamani nikuoneshe ila hauonekani, we my sweet my honey bunny, nimependa kweli sio kuhaving fun, darling darling sweet sweet, ile mida fulani hivi tukwichi kwichi, kapo ishanoga na twiti twiti, aujani oversize yani fiti fiti. Kama unainuka kama unainama, nyosha mgongo kidogo, jipinde kama unajikunja mama, unachutama kama unakuja kidogo, jipinde. Njoo nikupe kipande cha mua, na ninavyokupenda si unajua, vile huwezi kujishaua, kama kiuno kata kama nyonga teua, mafuta nikupakaze kwa zako nywele, adlipsi nauli usije dengua, binuka utamu nipate, kwenye pete ninase nikupe yote, spimi na tuimbe doli doli kwa yako migandisho, ma kama midolidoli, mapenzi popote hata ikiwa kwa poli, darling darling sweet sweet, ila mida fulani ndani tukwichi kwichi, kapo ishanoga na twiti twiti, aujana oversize yani fiti fiti. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kukuletea zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock this time around, tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Sasa this time around, in case you don't know, mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO leka lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Kwa taarifa ambazo zinasambaa most especially kwenye page tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonesha anaogelea na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, wengi wakipenda kumuita mdada mwenye nyota kuliko wadada wote hapa ndani ya mipaka ya Bongo, na anaonekana amejipinda mpaka imenifanya mimi niweze kukumbuka wimbo wa Ibrahim na Mpunga, kijana ambaye ameingia duniani toka mwaka 1998, wengi tukimfahamu kama Ibra TZ. Kutokana kwenye picha hiyo, mtu mzima KAJALA Frida anaonekana amejipinda huku akiwa wanaogelea na mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa lebo ya KMW. Tumejaribu kupiga simu kwa mtu ambaye yuko karibu na lebo ya Konde Music Worldwide kuona kama kuna uthibitisho wowote kuhusiana na taarifa hii ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni kwamba mtu huyu hajaweza kupokea simu mpaka this time around. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba imepostiwa kwenye peji nyingi, na kikubwa wanadai kwamba this time around mtu mzima KAJALA Frida, KAJALA Masanja ni mmoja kati ya wadada ambao tayari ameweza kufika KONDEGANG HQ Mbezi Beach kwa Zena kwa ajili ya kuweza kurudisha penzi lake, na aliyekuwa mpenzi wake si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye ameingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 kule Chitoli, Mtwara. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kuthibitisha kuweza kuinunua gari ya pili aina ya Range Rover kwa ajili ya mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mwingi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa mwanzoni Harmonize aliweza kuonesha Range Rover nyeusi ambayo pale ilikuwa imeandikwa KAJALA GP. Na watu wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba hizo ni plate number za South Africa, kwa maana ya KAJALA GP ikawa imesimamia Gauteng Province ambayo iko South Africa. Sasa baada ya kuwa watu wengi wamejadili kwenye mitandao ya kijamii akiwepo mtu mzima Edo Kumwembe, mmoja kati ya watu ambao ni watangazaji kutoka katika TV ya Wasafi TV ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alitunikiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Baada ya kuwa ameiposti mtu mzima Edo Kumwembe, ni mmoja kati watu ambao waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye aweza aka-access mchele wa kuweza au mpunga wa kuweza kuafford kununua gari hiyo ambayo ina Takribani bei ya shilingi milioni 100 kwenda mbali. Sasa this time around kupitia katika ukurasa wa Instagram mapema leo, mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kuthibitisha rasmi kwamba gari hiyo ameinunua tayari, na muda huu ambao alikuwa anapost yeye ni kwamba gari iko Tunduma mpakani, huku ikiwa inakuja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini kikubwa ambacho amefanikiwa kukionesha, amefanikiwa kuionyesha aina ya gari ya Range Rover ambayo ni yenye rangi nyeupe, ambayo sasa mpaka this time around ipo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kwa maana ipo katika nyumba yake Harmonize au mansheni yake ambayo anaishi. Si mansheni nyingine, ni mansheni ya Konde Village. Kwa hiyo tayari gari moja tayari imeshafika, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba katika kuweza kuexpress gari hiyo ameweza kumjibu mtu mzima Ephraim Kibo, I mean sorry, Edo Kumwembe ambaye ni mtangazaji wa Wasafi TV kwamba pia na yeye mtoto wa kimaskini, lakini ana uwezo wa kujichanga mpaka akaweza kumnunulia mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja gari ambayo Kajala alishasema ni gari ya ndoto yake. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu muda huu ni kwamba pia mtu mzima Harmonize amesema kwa upande wake ana VX mbili, nyeupe na nyeusi, kwa hiyo anataka na mwanamke wake ambaye ni Kajala Masanja Frida aweze kuwa na gari mbili pia, ikiwemo gari aina ya Range Rover nyeusi, lakini pia aweze kuimiliki Range Rover nyeupe kama ambavyo mume wake anamiliki Range mbili. Kwa hiyo nategemea kuna vitu vingi ambavyo vitazidi kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Nitataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari shajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa kufanya kazi ya kuondoka ya mainfotainment yote makali ambayo wanafanya poa kuanzia January mpaka December, Monday mpaka Sunday morning till next morning. Bana, why you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody, most especially from 254 Kenya. Mmekuwa mkishow love kwa comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256, nazungumzia Uganda. Pia tumekuwa tukiappreciate the ambao wamekuwa mkishow love, inatufaa sisi tunakuwa more energetic and motivated to our job. By the way, shout out kwa wanetu tofauti tofauti kutoka pande tofauti tofauti, mmekuwa mkishow love na mnasema mnakipenda kile kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Sasa hiyo sisi inatufaa sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata. Why you got to know, I got no more to say ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.